Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV pamoja na washirika wenzetu, nikiwazungumzia Darasa TV kwa pamoja, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwako na kwangu pia, nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darasa TV. Kipindi ni Tiba na Afya. Bado tuko mwanzo wa reli Kigoma, ambapo mfululizo wa vipindi kadha wa kadha kutokea huku porini kukuletea ili wewe uweze kujitibu mwenyewe kwa mujibu wa maelezo ya dokta. Nirejea kusema kipindi ni Tiba na Afya. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambaye ametuwezesha kufika hapa Kigoma, lakini pia kuweza kuingia katika mapori haya ili kukuletea simulizi ya miti dawa, miti tiba na tabia zake. Mkononi hapa, mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, subscribe Masjid Mtoro, subscribe Darasa TV, lakini pia endelea kulike pamoja na kushare ili uweze kuyapata haya na mengi mengine kupitia hapa ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Mkononi na mwamba huyu ndio kiboko ya wachawi, wale ambao wanakuonea gere wewe, wasokutakia maisha mema kwenye shughuli zako, ambao hawataki wewe uendelee, lakini pia wale ambao wanakufanyia vitimbi katika nyumba yako, sehemu yako ya biashara. Naye hapa huyu ndiyo mwamba na ndio huyu ambao unamuona akiwa bado mbichi, lakini huyu akiwa hapa amekauka. Siko peke yangu katika kuletea simulizi hili, niko na Dr. Omar Bihizi. Dr. Mwamba tumempata,
Mashaallah.
tumemkuta mwanzo wa reli.
Sahihi kabisa.
Maana ushanikataza nisiseme mwisho wa reli, niseme mwanzo wa reli.
Sahihi kabisa.
Mwamba anasemaje Dokta?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa tiba, kama vile tulivyokuahidi kuwa tutafunga safari mkoa kwa mkoa mpaka kufika mkoa wa Kigoma. Lengo na makusudio ili tukuonyeshe dawa au mti unaoitwa ngaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kufika katika mti wenyewe wa ngaka, na kama unavyouona ndio huu hapa mti wa ngaka.
Daktari, Huu tuuite mmea, tuuite mti?
Naam. Huu
kwa kuwa tunazungumzia tiba, tuite mmea.
Huu sio mmea.
Sio mmea, ni mti.
Huu ni mti.
Sawa.
Kwa sababu kwanza unaishi nani, unaota porini.
Naam.
Umeona? Alafu pia
Kigamboni haupo?
Kigamboni unaweza kupatikana huu.
Okay.
Huu ukitaka kuupata uje mkoa wa Kigoma. Na hususan katika mapori ya wilaya Kasulu.
Kasulu.
Aha, ndio utaupata.
Haya, tuendelee dokta.
Hii ndio ngaka yenyewe. Kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza ngaka ni kitu gani, ngaka ni nini, hii ndio ngaka. Ina miba miba. Ina miba miba. Kwa ukija uje kidogo na tahadhari na adabu, ukifakamia au ukipalamia, da mtihani kweli kweli itakunyosha. Na hii ngaka kama vile tulivyokuelezea katika vipindi mbalimbali, ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi.
Tayib.
Masuala ya mashetani, sihiri, hasadi na wale wanaokuonea gere katika biashara zako au katika shughuli zako, au Mwenyezi Mungu amekubariki umepata mke mzuri, umepata watoto wazuri, hasa wanakufanyia hasadi, wanakufanyia fitina, basi kiboko yake ni hii ngaka. Hii ndio kiboko ya hayo mambo ya Kiswahili ambayo yanaendelea Uswahilini.
Mtazamaji wa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darasa TV, dokta akiwa ameanza hivyo. Tuko katika pori katika wilaya hii ya Kasulu, manispaa ya Kigoma, ambapo tumekuja maporini huku kukuletea simulizi ya miti dawa ama mimea tiba uweze kujitibu wewe mwenyewe. Lakini endapo tu utashindwa kujitibu wewe mwenyewe, basi dokta yupo, wasiliana na dokta kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa, crew nzima ya Darasa TV tuko hapa, lakini pia na wanakijiji ambao tumeweza kushirikiana nao kuja maporini. Wenyewe tusingeweza kufika tu, dokta anapajua, lakini kwa idhini ya wanakijiji lazima tuje naye kwa pamoja. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya ni Kabongo Super Power. Naam dokta, kazi zake
hii ina kazi nyingi.
Tayib.
Ukichukua hii ngaka, kwa sababu ukichimba Inakuwa kama vile viazi mviringo, lakini viazi mviringo vile vikubwa.
Ina maana kwenye huu mti chini.
Baadaye itachimbwa, ikishachimbwa tutawaonyesha watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba ili waitambue. Kwa hiyo inakuwa kama kiazi mviringo.
Kiazi.
Kwa hiyo kile kinakuwa cheupe. Kwa hiyo ima anaweza kukimenya au anaweza kukichemba chemba, akaanika, akasaga, akapata unga. Ule unga akachukua tu kidogo akatia katika maziwa akakoga, yani maziwa, anachukua maziwa kiasi anatia katika maji, anachukua na hii ngaka akishatia kwenye nani, kwenye yale maji pamoja na maziwa akaoga kwa manuizi ya kuondosha hizi takataka ambazo ni za Kiswahili, yani uchawi, sihiri, hasadi, mikosi mbalimbali, ni best kabisa.
Kwenye maziwa za mwilini.
Na pia hii ukichukua ukatia kwenye kinywaji chochote vuguvugu au cha kawaida, au ukitia kwenye soda au ukitia kwenye juisi au ukitia kwenye uji, ina hali fulani ili ifanye kazi vizuri, ina hali fulani inakuletea kama usingizi. Ikishakuletea kama usingizi utalala. Ikishafika muda ule unaanza kuota ndoto zile mbaya mbaya, hapo ndio imeanza kufanya kazi. Na sababu ya pili, wakati inafanya kazi, kitu utakachokiona ikitokea umeamka labda uko unatembea, balance utakuwa hauna. Bimaana balance yako utakuwa ima ushike fimbo au utembee kwa ukuta.
Ni kama vile utakuwa umepungua uzito.
Unakuwa kama vile mlevi. Umeona? Ndio utendaji wake wa ngaka. Na inaondosha matatizo aina zote ya uchawi aina zote, matatizo aina zote ya hasadi, matatizo aina zote ya nuksi, kwa sababu watu wengi wametatizika sana na mambo ya nuksi, hasadi, mikosi. Na pia inaondosha matatizo ya vifuasi vile vinasaba, yani bimaana mizimu. Kuna wengine mizimu yao ni ile mizimu ya kichawi, na hasa hasa watu wengi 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 ndio inayowatesa. Hasa ukitumia ngaka inaondosha hizo takataka za aina zote.
Ukitumia ngaka inaondosha takataka za aina zote katika mwili wako. Wewe ambaye uko ndani ya Tanzania, lakini hususan na wale ambao ni wateja wazuri wa dokta, wale ambao wanaumwa wakiwa nje ya nchi, wameweza kufanikiwa kwa kutumia dawa ya mti huu ngaka. Ni kwa wingi, na tumekuja hapa porini kukuonyesha kwa vitendo jinsi gani ambavyo mti huu unafanya kazi. Hii ndiyo ngaka, kiboko ya majini, wachawi, husda, maya, gere, mti wenyewe ndio huu. Hii ni sehemu ya kwanza katika simulizi ya miti dawa, miti tiba na tabia zake katika pori hili la wilaya ya Kasulu. Mwenzangu hapa ni Dr. Omar Bihizi ambaye niko naye hapa kwenye kipindi. Nyuma ya kamera iko crew nzima ya Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia. Nikwambie tu kipindi ni Tiba na Afya. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.